Kuanza kutumika kwa mizani za kidijitali kupimia mazao mbalimbali ya wakulima ikiwemo zao la kakao katika vyama vya msingi kunasaidia kupunguza malalamiko kutoka kwa wakulima na kuleta uwazi. Ufanisi wa mizani hizi za kidijitali unaelezwa kutoa uwazi wa taarifa za vipimo ya mazao ya wakulima kwa kupeleka ujumbe moja kwa moja kwenye simu zao. Chama kikuu cha ushirika cha KYECU kilichopo wilaya ya Kyela mkoani Mbeya kimenunua mizani ya kidijitali 40 pamoja na vipima unyevu 40. Vifaa hivi vya kisasa ambavyo vinasambazwa na kampuni ya Climb Up Limited, kampuni inayojishughulisha na ubunifu wa bidhaa mbalimbali za kilimo. Vifaa hivi ni kwa ajili ya kusaidia upimaji wa zao la kakao na kuleta uwazi kwa wakulima, ambapo vilikabidhiwa na mkuu wa mkoa wa Mbeya kwa wakulima kupitia viongozi wa vyama vya msingi.
Niwapongeze sana Wanakyela. Tulikuwa tunaleta ushirika huku kulikuwa na changamoto nyingi, lakini kama alivyosema Mheshimiwa mbunge kwamba mnaanza kwa hatua, hatua kwa hatua, mtakwenda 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 mpaka baadaye mtafika mahala pazuri. Na hivi sasa tulipo sio sawa na tulikotoka. Kwa hiyo tujipigie makofi mengi sana kwa hatua tumefika. Lakini jambo lingine la msingi kabisa ningependa nilizungumze ni swala la kuendelea kuimarisha zao hili. Vyama vyote vya msingi lazima muwe na vitalu vya kakao, miche ya kakao, vitalu kwa ajili ya kugawa bure kwa wakulima. Hiyo miche ambayo ikitolewa bure inaendelea kuongeza uzalishaji wa zao hili la kakao kutoka tulipo sasa tani zaidi ya 10,000 kwa mwaka mpaka tani 20,000 na kuendelea. Ndugu zangu, ukiona jambo linakupa faida lishikilie. Sasa zao hili linatupa faida, linabadilisha maisha yetu, watu wanapendeza, wanakyela, wanaishi vizuri. Ni vyema mkaendelea kusimamia, ila kitu kikubwa tuendelee kudhibiti mianya ambayo ya udanganyifu, na ndiyo maana hapa tunakuwa na mizani ya kidijitali. Wakati nakubali kutozwa shilingi 50 50 hii, nilikuwa kidogo nina mashaka mashaka kwamba ni kweli tutanunua hii mizani, lakini leo hii nimeiona kwa macho na namna ambavyo inafanya kazi, naamini tunakwenda kukomesha kabisa udanganyifu kwenye zao hili la kakao, hasa kwenye upimaji wa kakao. Hongereni sana wanaushirika, hongereni sana Wanakyela.
Wakulima wa zao la kakao katika wilaya ya Kyela wamekuwa mstari wa mbele na kujituma katika uzalishaji wa zao hilo pamoja na kushirikiana vyema na chama chao cha ushirika KYECU ili kuhakikisha zao la kakao katika wilaya ya Kyela linaendelea vizuri pamoja na kuimarisha uchumi wa wilaya na mkulima mmoja mmoja.
Pongezi zangu nyingine nazitoa kwa chama kikuu KYECU kwa namna ambavyo wameendelea kusimamia vizuri ushirika ndani ya wilaya ya Kyela, na leo hii ndio maana tuko hapa tukiwa tunafurahia maendeleo ambayo yamefanywa ndani ya wilaya ya Kyela, kwa maana ununuzi wa vipima ujoto hivi na mizani hii ya kisasa itakwenda kumsaidia mkulima kwa namna moja au nyingine kumkomboa mkulima kiuchumi, lakini pia kuhakikisha kwamba anapata kila ambacho amekilima shambani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakulima ambao wamejitokeza siku hii ya leo wanayo furaha kubwa sana kwamba leo katika mambo ambayo walikuwa wameyaomba kwa muda mrefu yamekwenda kutimia. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukushukuru wewe kwa kuintroduce ile shilingi 20 ya elimu, afya na maendeleo ya kilimo, ambao kupitia shilingi 19 ile au shilingi 20 tumeweza kujenga shule ya wasichana ya Kokoa katika kata ile ya Mkokwa, na siku ya kesho utaenda kuweka jiwe la msingi, kwa sababu tuna mpango kwamba shule ile iwe kubwa ya kisasa kabisa.
Hii ni hatua kubwa kwa wakulima wa zao la kakao katika wilaya ya Kyela, ambapo mizani hizi za kidijitali zimenunuliwa baada ya makubaliano ya tozo ya shilingi 50 kwa kilo, ambapo mafanikio haya yamewachukua takriban mwaka mmoja kufanikisha ununuzi wa vifaa hivi.
Hiki kilichofanyika leo ni mfano tu wa kwanza kuelekea kwenye mafanikio ya zao letu la kokoa, na haya hayajatokea kwa muujiza, yametokea kwa sababu AMCOS zimejitoa, ushirika umejitoa, wakulima wamejitoa, lakini na viongozi wetu wameunga mkono. Ndio maana leo tunaona mafanikio ya kupata vipima unyevu na kupata mizani za kupima kidigitali. Digitali oye!
KYECU Limited ni chama kikuu cha ushirika Kyela. Ni chama ambacho kinahudumia vyama vya msingi 37 katika wilaya ya Kyela ambavyo vinajishughulisha na kilimo cha zao la kakao. Kabla ya mfumo wa ushirika kuja, kulikuwa na mfumo wa makampuni kununua mazao moja kwa moja kwa wakulima.
Mfumo tuliotoka kabla ya mfumo wa ushirika kuja ulikuwa mfumo wa makampuni kwenda kununua moja kwa moja kwa wakulima. Sasa wakati tunahama kutoka kwenye ule mfumo kwenda kwenye mfumo huu ambao tunao sasa hivi wa mfumo wa stakabadhi ghalani kupitia ushirika, kukawa na changamoto ya uwepo wa mizani ambayo ilikuwa inaweza kutumika kwa hivyo vyama. Nakumbuka kipindi hicho mizani ambayo ilikuwa inatumika ilikuwa ni mizani ile ya kuning'iniza, ilikuwa ya kidigitali ya kuning'iniza, ambayo ilikuwa ni ngumu sana kutoa kuonesha pointi za mzigo ambao unapimwa. Sasa tulivyotoka pale, na tushukuru serikali kupitia ofisi ya ushirika na mrajisi kutoka waraka maalum kwa vyama kuvielekeza vyama kutoka kwenye ile mizani ya kuning'iniza kwenda kwenye mizani ya kidigitali ambayo inaonyesha na pointi, ili kuondoa ule urasimu ambao unaweza kutokea pale. Mkulima alikuwa hawezi kutambua zile pointi, lakini mizani ya chini ya kidigitali ilikuwa rahisi mkulima kutambua kwamba ameleta kokoa kiasi fulani na pointi fulani. Lakini bado kukawa na changamoto kubwa katika hiyo mizani, na changamoto pekee kabisa ilikuwa ni mizani ilikuwa haina uwezo wa kupokea mifumo ya kitehama. Ulikuwa mzani ambao unaweza kupima, lakini hauwezi kuconnect na mfumo wote wa kitehama. Kwa hiyo Tume ya Maendeleo ya Ushirika ilivyokuja na mfumo wa usimamizi wa vyama ushirika MUVU, sasa kuweza kuintegrate mfumo na mizani kukawa ni changamoto. Kwa hiyo sisi kama chama tukaona sasa ni muda mwafaka sisi kuhama kutoka kwenye ile mizani ambayo tulikuwa tunatumia ya kidigitali isiweze kuconnectiwa na mfumo kwenda kwenye mizani ya kidigitali ambayo inaweza kuunganishwa na mfumo, especially mfumo wetu wa usimamizi wa vyama vya ushirika MUVU, ili uweze kusaidia kupata taarifa kwa wadau mbalimbali, kwa sababu kupitia ule mfumo kama utaweza kuunganishwa na mizani yetu, mrajisi anaweza kukaa ofisini kwake kule Dodoma, mrajisi na msaidizi anakaa pale Mbeya, lakini akaona control nzima ya mazao, mfumo unavyo operate.
Leo tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2025 tumekuwa na tukio kubwa la kihistoria katika wilaya ya Kyela ambapo wakulima wa kakao kupitia chama kikuu cha ushirika Kyela KYECU Limited wamepata mizani ya kidijitali pamoja na vipimo unyevu, vipimo unyaufu. Na shughuli ya leo makabidhiano yamefanyika kupitia kwa mkuu wetu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Dr. Juma Zuberi Homera ambaye amekabidhi mizani ya kidijitali 40 pamoja na vipimo unyevu 40 kwa vyama vya ushirika vya msingi vya kokoa AMCOS 37. Hapo awali tulikuwa na changamoto kubwa sana kwa wakulima wetu kuhusiana na vipimo sahihi vya mazao yao. Kulikuwa na kero na malalamiko makubwa sana kwamba wakulima wengi wanapopeleka mazao yao kwenye vyama vya ushirika hayapimwi kwa vipimo sahihi. Wengi walikuwa na wanapata vipimo ambavyo sio sawa sawa, lakini walikuwa wanalalamika kwa kiasi kikubwa sana. Lakini vile vile kulikuwa na changamoto kubwa ya kupima unyaufu kwenye yale mazao. Sasa malalamiko kiasi kikubwa sana yamechangia kwa kuwafanya wakulima wakose imani. Lakini sasa maamuzi ambayo walifanywa na wanaushirika kupitia chama chao kikuu cha ushirika KYECU, ambapo waliamua kununua hiyo mizani. Hizo fedha ambazo zimetumika kununua mizani ni fedha za wanachama wenyewe, walikuwa wanakatwa kwenye malipo yao kwa shilingi 50 kwa kilo moja ya kokoa. Baada ya kupata zile fedha, wameamua kununua hiyo mizani. Hiyo mizani ya kidijitali ina faida mbalimbali.
Kiujumla, kwa shughuli hii ya leo ni shughuli ambayo ilikuwa imetuchukua takribani mwaka mzima kuikusanya hiyo hela na kupata kwa ajili ya kununua vipima unyevu pamoja na mizani. Na katika uhalisia tumeweza kufanikisha hilo kwa kuwa tulijiwekea range ya kwamba itakapofika mwaka 2025 mwezi wa 5 tutakuwa tumekamilisha shughuli nzima ya ununuzi wa vipima unyevu na mizani, na imekuwa hivyo. Kikubwa tushukuru ushirikiano tuliopata kutoka kwa wakulima wetu na AMCOS kwa ujumla kwa kutoa michango yao kupitia zao letu la kokoa, ambazo hela hizo zimepatikana kutokana na makusanyo waliokuwa wanaleta kwetu kwenye maghala yetu ya kokoa. Ndivyo tulivyopata makusanyo hayo ya fedha. Lakini katika jambo lingine, bado tuna ajenda ambazo tunatakiwa kuzifanya kwa mwaka huu 2025 26, 2026 na 27, ikiwemo ya kuongeza thamani kwenye zao letu la kokoa. Tumemaliza hili la vipimo unyevu, lakini ambayo tunalifuata sasa hivi ni namna gani chama kikuu kinaweza kikaongeza thamani kwenye zao letu la kokoa kwa kufungua kiwanda ambacho kitakuwa kinafanya uongezaji thamani, maana uchakataji, kuibadilisha kokoa kutoka kwenye kokoa ghafi kwenda kwenye kokoa iliyoongezewa thamani.
Kampuni ya Climb Up Limited ni kampuni ya Kitanzania ambayo inajishughulisha na ubunifu wa mifumo mbalimbali ya kidijitali inayotumika katika sekta mbalimbali. Kwa sasa kampuni hii imejikita zaidi katika sekta ya kilimo kwa kubuni mifumo ya kidijitali ili kurahisisha na kuwasaidia wakulima na wafugaji kuongeza tija na ufanisi katika shughuli zao, na ndiyo kampuni inayouza na kusambaza mizani hii ya kidijitali.
Mwaka 2016 tukaingia katika sekta ya kilimo na ufugaji, tukatengeneza mifumo ambayo inasaidia katika kukusanya taarifa mbalimbali za shughuli za kilimo na ufugaji. Mfumo wa Shamba Bora ni mfumo ambao unashughulika na kuchukua taarifa mbalimbali katika sekta ya kilimo. Tunakusanya taarifa za wakulima, tunakusanya taarifa za mazao yao wanayokusanya, lakini pia tunakusanya taarifa za maghala yao ambapo wanakusanya mazao yao. Mfumo wa Shamba Bora unatumia vifaa mbalimbali. Vifaa mojawapo mizani ya kidigitali. Tunatumia vishikwambi kwa ajili ya kukusanya taarifa ambayo inatumia mobile application ya Shamba Bora. Pia tunatumia Bluetooth printer kwa ajili ya kuprint receipt ambazo mkulima anapokuwa amekusanya mazao yake anapata taarifa zake za ukusanyaji wa mazao katika ghala aliyopeleka mazao yake, na anapewa receipt kama ushahidi wa makusanyo aliyokusanya.
Kwa vifaa walivyotuletea hivi, nadhani vitasaidia sana. Tulikuwa tunapata shida sana, ndio maana hapa tulikuwa tunakuja, unafika na mzigo hapa, alafu naambia mzigo bado una unyevu. Lakini kwa kutuletea hivi vitu litapunguza ile adha ya kufanya nini, kuja kuanika mzigo hapa. Maana tayari vipima unyevu tutakuwa navyo. Alafu kwa vile vipimo vya mzani huo utatusaidia sana, maana utapunguza sana ile mizani ambayo tulikuwa tunatumia haikuwa ya uhakika. Mara nyingi unaweza ukapima kwa kuta imeshoti au imefanya nini. Kwa hiyo mizani ya kidigitali itatusaidia sisi wanabodi pamoja na wakulima wetu.
Hii mizani itatusaidia sisi wakulima kwa uaminifu zaidi, maana ile mizani ya kuning'iniza tulikuwa hatuna imani nayo, lakini hapa ya kidijitali itatusaidia sana kwa upande wetu. Tunakuwa na ile roho ya kuamini wanaopokea kwa zetu mpaka kufikisha ghalani. Pia tunapata taarifa kwa muda mwafaka, na hivyo vipima unyevu mara nyingi tulikuwa tukizipeleka kokoa zetu kwenye vituo vya kupokelea kukusanya kokoa. Muda mwingine walikuwa wanatuambia kokoa zenu zimegoma zikiwa zimefika huku ghalani, lakini kwa kuwa tumevipokea mapema hivyo atakuwa anakipima pale kituoni, napata taarifa hapo hapo kwamba kokoa zangu zina unyevu ama hazina unyevu. Kwa nitakapopata hiyo taarifa pale pale naweza nikazirudisha tena kwa ajili ya kuziandaa vizuri na kuzileta tena siku nyingine.
Mimi nawashukuru sana viongozi wa bodi ya KYECU kama chama kikuu kuibua wazo la kutuletea vipima unyevu pamoja na mizani za kidigitali. Moja ya faida ya hivi vitu vitaondoa hasara ambazo zinapatikana kwenye vyama, kwa maana ya kuwa tulikuwa tukibeba mizigo ya watu kutoka kijijini unafika nayo hapa kwenye ghala kuu, mwisho wa siku inakuwa haikatizi ule unyevu unaotakiwa unaopokelewa ghala kuu. Mwisho wa siku inakuwa zile kilo ulizozichukua kwa mkulima unakuja unazileta ghalani zimepungua baada ya kuwa umezianika. Ule unyaufu uliotokea uliosababishwa yule mkulima hawezi kukupewa. Kwa hiyo ina maana chama kiingie gharama ya kuweza kufidia ile hasara ambayo imesababishwa na ule unyevu. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, limeondoa vile vile ukakasi kwa hii mizani, kwa maana ya kuwa sasa hii mizani ya kidigitali kiasi kwamba tunamalizana na mkulima hapo hapo, kwa hakuna shaka shaka aina yoyote, na mimi nitafanya kazi kwa mazingira yaliyo rafiki.
Haya ni mafanikio makubwa sana katika chama hiki cha ushirika cha KYECU na ni jambo la kujipongeza wana KYECU. Sasa wakulima wa zao la kakao wanaenda kuongeza tija katika zao lao baada ya kupokea mizani ya kidijitali 40 pamoja na vipima unyevu 40. Chama cha ushirika cha KYECU kinaendelea kuwa chama cha mfano kwa kuwa na mafanikio makubwa na mipango endelevu.
Nimeona pale kuna ombi kwamba tuendelee kutoza shilingi 50, nadhani inatoka kwa mnunuzi kama sikosei, si ndivyo bwana? Inatoka kwa mnunuzi shilingi 50 ili tuweze kujenga kiwanda kikubwa cha kuongeza thamani ya zao la kakao hapa Kyela. Sasa tusianze kulihujumu jambo hilo, maana kuna wengine wataanza kuhujumu kwamba hawa wasijenge kiwanda kwa sababu watapata faida kubwa, alafu matokeo yake tunaendelea kutoa kakao nje ya nchi, na wakati tuna uwezo wa kuongeza thamani ya zao la kakao hapa hapa Kyela. Sasa cha kwanza nachotoa maelekezo, ndani ya mwezi mmoja mmeshaandaa eneo kwa ajili ya kujenga kiwanda kikubwa cha kakao hapa Kyela. Jambo la pili ni kwamba shilingi 50 iendelee kutolewa na iendelee kutolewa ili tuweze kupata hizo fedha, tuanze kufanya utaratibu wa kujenga kiwanda kikubwa cha kuongeza zao la kakao hapa, kuongeza thamani ya zao la kakao hapa Kyela. Tunataka mtu akifika Kyela anaweza kutoka na chocolate ya Kyela, anaweza akatoka na bidhaa ambayo inaongeza thamani hapa Kyela, na uhakika ndani ya muda mfupi tutapata hii pesa na tutajenga hichi kiwanda.